Mashindano mawili matatu ambayo hatukufanya vizuri, tukajitafuta tafuta. Sasa tumerudi katika msimu mpya wa ligi kuu. Mechi ya kwanza dhidi ya KMC tumeondoka na alama moja ugenini, ambacho kilikuwa ni jambo la kushukuru. Sasa tumerudi katika mfululizo wa mechi tano ambazo tutacheza katika mwezi huu wa Septemba. Kwa bahati mbaya sana, ndugu zetu wa Mashujaa ndio watu wa kwanza ambao tunakutana nao katika hizi mechi za Septemba baada ya KMC, na tunasema ni bahati mbaya kwa sababu kwanza msimu uliopita tuna kumbukumbu nzuri nao. Nakumbuka bwana, eh? Msimu uliopita tuna kumbukumbu tulipiga konzi ndani na nje. Kwa hiyo tunachotaka, tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa kwa ajili ya kuweka legacy ya vitu viwili. Kwanza, kuweka utofauti wa vilabu vya madaraja ya kati na sisi Coastal Union, kwa maana ya kwamba tayari tangu msimu uliopita Coastal Union tunaanza kujiondoa au tumeanza kujiondoa kwenye timu kuwa timu ya daraja la kati. Sisi tunatengeneza level yetu na tunataka tukaprove hilo kesho kwa Mashujaa kwamba sisi na Mashujaa ni level mbili tofauti. Mashujaa sisi sio level yetu, Mashujaa sisi sio size yao. Ndicho ambacho kesho tutakwenda kukiprove hicho. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana kwetu. Kwanza utatengeneza momentum nzuri kwa sababu ya ushindi baada ya kufanya vibaya kwenye kuanzia Kagame, CECAFA kule, Ngao ya Jamii na michuano ya kimataifa. Sasa huku kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC tunataka kurudi na kuprove kwamba msimu uliopita hatukupata nafasi ya nne kwa kubahatisha, na msimu huu tunataka tena tukate tiketi ya kimataifa. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo wenye mambo mawili hayo. Kwa hiyo pamoja na hayo, tuwakaribishe sana ndugu zetu wa Mashujaa na muendelee tena kutusaidia kutupa alama sita ili tusaidie zidi katika michuano ya kimataifa. Karibu sana bwana.
Nashukuru. Hapa, eh? Nashukuru umeongea vizuri sana, lakini moja kati ya timu ambayo imejipambanua vizuri msimu uliopita na msimu huu, basi Mashujaa ni moja kati ya timu hizo. Ni timu ambayo tuna malengo makubwa. Bahati mbaya zaidi msimu uliopita ndugu zetu hapa walitufunga nje ndani, hayakuwa matarajio yetu, lakini tumejua wapi tulikosea, na mchezo wa kesho ni mchezo ambao utaenda kutofautisha kati ya daraja letu Mashujaa na daraja la Coastal Union. Coastal Union msimu uliopita amefanya vizuri, amemaliza top 4, lakini haina maana kwamba ilikuwa ni timu bora sana ukilinganisha hata zile gap ambazo tulipishana nazo. Tutaingia kwa kuwaheshimu, lakini haina maana tutawaogopa. Mimi nafikiri hata wao wanafurahi kucheza na sisi hasa hapa, kwa sababu ndio timu ambayo itakuwa nyumbani na viingilio vyote vitaenda kwao, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba tukiwa hapa sisi ni kama nyumbani, tutaenda kujaza uwanja kwa namna yote ile, watanufaika na hicho. Kwa hiyo nikuhakikishie kitu ambacho mtanufaika nacho kesho ni viingilio ambavyo tutawapa, kwa sababu Dar es Salaam hapa sisi Watanganyika ni nyumbani, tutaujaza uwanja, mtanufaika na mapato, lakini sisi tutanufaika na alama tatu. Tumeanza vizuri, tumeshinda mchezo mmoja na kutoka sare. Hatuna ratiba ya kufungwa kwa hivi sasa kwenye msimu huu, kwa sababu malengo yetu ni makubwa. Kwa hiyo mjiandae tu kesho kufungwa.
Asante. Kuhusu benchi la ufundi, tuliwahi kutoa taarifa kwamba Mwalimu Joseph Lazaro ata act kama mkuu wa benchi letu la ufundi mpaka pale ambapo uongozi utatoa taarifa mpya. Lakini napenda niwaambie wadau wa michezo, wana Mangush na Watanzania, uongozi wa klabu ya Coastal Union umekuwa surprised sana na uwezo mkubwa ambao ameonyesha Mwalimu Joseph Lazaro. Kwa hiyo kwa sasa mpango uliopo kwanza ni kuendelea kumwamini Mwalimu Joseph Lazaro aendelee kushikilia na kuliongoza benchi letu la ufundi, na hizi mechi tano zote takriban za mwezi Septemba zote zitakuwa chini yake. Na Mwalimu Joseph Lazaro ameonyesha kiwango cha juu sana kuanzia kwenye kuzungumza na wachezaji moja moja, kwenye kutengeneza performance za wachezaji, lakini pia na mpaka kwenye kutengeneza muunganiko wa timu. Kwa hiyo kwenye session zetu za mazoezi amekuwa ni kiungo muhimu sana. Kwa hiyo uongozi umeonelea na umependelea kuendelea kwanza kuzidi kumwamini Mwalimu Joseph Lazaro aendelee kubaki na kikosi Kwa hiyo mechi zote tano za mwezi Septemba zitakuwa chini ya Mwalimu Joseph Lazaro, na inawezekana tukaendelea kunogewa na huduma zake, na si ajabu pia tukasikia tofauti na vile ambavyo tuliwatangazia awali kwamba uongozi unatafuta structure mpya ya benchi la ufundi. Kwa hiyo si ajabu siku yoyote tukamtangaza Mwalimu Joseph Lazaro kuwa mkuu wetu wa benchi la ufundi kama ataendelea kuridhisha uongozi kama ambavyo sasa hivi ameendelea kuridhisha uongozi wetu wa klabu yetu ya Coastal Union. Kwa hiyo baada ya kusema hayo ni kwamba tunaamini chini ya Mwalimu Joseph Lazaro timu iko mikono salama, kwa sababu ni legend wetu. Kwanza alihudumu kama mchezaji, lakini baadaye pia amehudumu kama coach tena kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunajihisi tuko salama zaidi chini ya mikono ya Mwalimu Joseph Lazaro. Kwa hiyo yale maswali ya benchi la ufundi, benchi la ufundi, benchi la ufundi, napenda tuwaambie Watanzania Mwalimu Joseph Lazaro ameonekana kutosha sana ndani ya klabu yetu ya Coastal Union. Asanteni.